Maafisa wa usalama katika eneo la Mlolongo, kaunti ya Machakos, jana usiku walikamata lori moja lililokuwa limebeba mapipa 190 yaliyokuwa na pombe haramu baada ya kuzuilia gari hilo ambalo lilikuwa na uzito wa tani 20 kupita kiasi. Polisi walinasa mapipa hayo walipochunguza lori hilo baada ya dereva kudai kuwa alikuwa akisafirisha magunia ya mahindi.
Ilikuwa inasemekana inabeba mahindi gunia 250, lakini ndani tumepata madrum 190 ambayo imeandikwa ni ethyl alcohol. Lakini kusema ukweli, ile kitu iko ndani hiyo itatokea wakati imeenda kwa government chemist.
Na katika kaunti ya Samburu, watu 7 wanahofiwa kufariki katika kijiji cha Logetei eneo la Baragoi kufuatia baa la njaa ambalo linakumba kaunti hiyo. Wengine 9 wanasemekana kuwa katika hali mahututi huku ukame ukizidi kuathiri maeneo mengi ya kaunti ya Samburu.
Njaa naumia watu, njaa peke yake hakuna mgonjwa, njaa nala na maji na kitu hii.
Wasee 4 wamekufa na wakina mama wawili, na hawa wasee karibu 9 wako katika hali mbaya.
Hali hiyo imekuwa mbaya zaidi huku wakazi wakilazimika kula matunda ya mwitu. Na kwingineko, wafungwa wawili katika gereza la Wajir wametengwa baada ya maradhi ya Hepatitis B. Usimamizi unasema kuwa maradhi hayo yamesababisha hofu miongoni mwa wafungwa na hata maafisa wa gereza hilo. Afisa mkuu wa afya ya umma katika kaunti hiyo, Abdinur Haji Mohamed, anasema kuwa maafisa wake wanadhibiti hali hiyo kwa kuhakikisha wafungwa waliodhibitiwa kuwa na maradhi hayo hawatangamani na wengine. Na hatimaye watu 5 akiwemo afisa mmoja wa kikosi cha ulinzi wamefariki na wengine 14 kujeruhiwa baada ya matatu moja kugongana ana kwa ana na gari la kikosi cha ulinzi eneo la Kambiti katika barabara kuu ya Thika kuelekea Sagana. Gari hilo aina ya Land Rover lilikuwa likisafirisha maafisa kutoka Kahawa kuelekea Isiolo kwa mafunzo. Wanawake wawili walifariki papo hapo huku waathiriwa wengine akiwemo afisa huyo wa KDF wakifariki walipokuwa wakielekezwa kupokea matibabu katika hospitali ya Thika Level 5. Hassan Farah, Citizen Nipashe.